Ndugu wajumbe, napenda sasa tuingie kwenye mada yetu ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa kujiunga na kidato cha kwanza wa mwaka 2021. Ndugu wananchi, mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na jumla ya wanafunzi 82,295 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu wa 2020. Kati yao wavulana ni 40,406 na wasichana ni 41,889. Waliofanya mtihani ni 81,736 sawa na asilimia 99.28. Kati yao wavulana ni 40,055 na wasichana ni 41,681. Watahiniwa 599 sawa na asilimia 0.72, ambao kati yao wavulana ni 351 na wasichana 208 hawakufanya mtihani huo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro. Ya utoro ulikuwa ni wanafunzi 525, vifo walikuwa ni wanafunzi 12, ugonjwa ulikuwa na wanafunzi 21 na kuhama alikuwa ni mwanafunzi mmoja. Ndugu wajumbe na ndugu wananchi, watahiniwa 76,430 kama nilivyosema hapo awali, wavulana wakiwa ni 37,369 na wasichana 39,061 sawa na asilimia 94.08 wamefaulu mtihani huo wa darasa la saba. Tuwapigie makofi. Ufaulu huo umepanda kutoka, kama nilivyosema awali, kutoka asilimia 93 ya mwaka 2000, asilimia 93.28 ya mwaka 2019 hadi asilimia 94 ya mwaka huu 2020. Ufaulu huo ni ongezeko la asilimia 1.2 kama nilivyosema hapo awali. Matokeo hayo yanaufanya mkoa wetu wa Dar es Salaam kushika nafasi ya kwanza kitaifa kati ya mikoa 26. Baada ya maelezo hayo mafupi, napenda kutangaza rasmi kuwa wanafunzi 61,504 waliofaulu sawa na asilimia 86.94 wamepangiwa kidato cha kwanza kwa awamu ya kwanza, na wanafunzi 14,926 kati yao wavulana wakiwa ni 6,926 na wasichana 8,000 sawa na asilimia 13.06 ya wanafunzi waliofaulu watapangiwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa awamu ya pili baada ya kukamilika ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika shule zetu na kuwepo kwa thamani. Lakini zoezi hili kama alivyotangaza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tunatarajia kulimaliza tarehe 28 Februari au kabla ya hapo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba kila mwanafunzi aliyefaulu kujiunga kidato cha kwanza kwa muhula unaoanza mwakani 2021 wote watajiunga kidato cha kwanza. Hakuna mwanafunzi ambaye hatakwenda shuleni. Nipende kutoa wito kwa wazazi, wanafunzi wenyewe, walimu kutumia hii fursa ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya elimu bila malipo kuitumia kwa ukamilifu. Waweze ku maximize, you have to maximize the moment, waweze kuitumia kwa ukamilifu. Kwa mantiki hiyo, nawasihi sana wazazi, hii fursa ya elimu bila malipo ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa Watanzania waitumie kwa ukamilifu. Niite hii ni neema.
Tusiipoteze hii fursa. Zaidi ya yote, ninawataka wakuu wa shule kutumia fursa hii kuwahimiza wazazi, maana wapo wazazi wanakuwa sio sehemu ya mfumo mzima, mchakato mzima wa kuwaelimisha, wanakaa kando, wanakaa pembeni. Naomba wakuu wa shule wahimize sana wazazi waweze kuwapa ushirikiano ili huu mpango uweze kufanikiwa kama ulivyotarajiwa. Na wakuu wa shule ninawaomba wasome waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 kuhusu utekelezaji huu wa elimu msingi bila malipo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.